Katika ziara yangu ya mikoa ya Tabora na Kigoma hivi karibuni, nilijulishwa na wakuu wa mikoa na wilaya niliyotembelea kuwa kilio kikubwa cha wananchi dhidi ya mahakama ni kuzungushwa wanapoomba nakala za hukumu ili wakate rufaa, ili wajue hatima yao katika mashauri mbalimbali. Na juzi tarehe 6 mwezi wa 3 nilitoa agizo nchi nzima kuwa nakala za hukumu zitolewe kwa wadawa bure bila malipo na bila kucheleweshwa wala urasimu. Kufuatia agizo hilo, sitarajii kutakuwa na kiongozi yeyote mahakamani atakwamisha au kuchelewesha utolewaji wa nakala za hukumu bila kuchukuliwa hatua stahiki za kinidhamu. Vile vile kuhusu swala la taarifa ambalo Benki ya Dunia linasisitiza, liligusia wananchi na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawapati taarifa za kimahakama za kuwaongoza katika masuala mbalimbali mahakamani. Kwa mfano, kupata rekodi za mashauri, hawajui wamuulize nani. Hata katika kesi zao mbalimbali hawajui ni hatua zipi ambazo kesi zinapita. Kwa hiyo andiko la Benki ya Dunia lilitarajia kuwa kila mahakama iwe na miongozo kwa watumiaji wa mahakama, court users guides, kuwaongoza wanapotafuta huduma mbalimbali za mahakama. Ni kama airport yote ya kisasa duniani, ina miongozo, ina taarifa ambayo mtumiaji au msafiri hahitaji kumuuliza mtu yoyote. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo halina gharama na linaweza kutekelezwa kwa haraka zaidi. Kikwazo kingine ambacho kilitajwa ambacho ni vizuri tuendelee kuliangalia ni lugha ya Kiingereza inayotumika mahakamani wakati wananchi wengi wanatafuta haki wakitumia lugha ya Kiswahili. Hii ilitambuliwa kwamba ni kikwazo inayozuia wananchi kupata haki. Hata tovuti ya mahakama leo ukiangalia, ambayo inategemewa kuwa ni njia muhimu ya kupata taarifa kwa wananchi, bado iko katika lugha zaidi ya Kiingereza, na hata katika lugha hiyo ya Kiingereza inawalenga zaidi mawakili, majaji na mahakimu, haiwalengi wananchi. Kwa hiyo Benki ya Dunia wakati huo katika utafiti wake ilisema 60% ya watumiaji wa mahakama waliohojiwa wakati huo walisema tovuti za mahakama hazitoi taarifa ya kutosha kuhusu mashauri yao, haiwasaidii. Hata leo tovuti yetu ukiangalia bado haina msaada mkubwa kwa mwananchi wa kawaida. Hilo ni jambo ambalo ni lazima tuondoke huko. Kwa mfano, nitoa mfano, jana nilipotembelea tovuti ya mahakama nilikuta nyaraka 5 ambazo ni muhimu sana kwa wananchi wanaoshughulika na mashauri ya mirathi.